Naam, kama unajiunga nasi hivi sasa bado tunaendelea zaidi na zaidi. Kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim na nimerejea tena kwa kasi zaidi na nguvu zaidi. Matangazo haya yakikujia mubashara kabisa katika jiji la Dar es Salaam, eneo hili la Tabata. Hapa studio tuna mambo mengi sana leo, siku ya Jumatatu, lakini tumejipanga vizuri. Hakika mtazamaji wetu utanufaika sana siku ya leo kama unavyonufaika kila siku. Kwa hivi sasa tunazungumzia sekta ya uwekezaji. Pamekuwa na uwekezaji mkubwa sana katika awamu hii ya serikali ya awamu ya tano na hasa kuhusiana na eneo la uwekezaji wa sekta ya viwanda, na pamekuwa na baadhi ya malalamiko, wawekezaji wamekuwa wakidai ama wakitoa malalamiko yao wakisema kwamba kuna vikwazo kwazo fulani fulani, lakini pamekuwa na ufafanuzi kila mara, kila kukicha kuhusiana na malalamiko yao. Kwa hivi sasa tunaye mkurugenzi mkuu, mkurugenzi mtendaji kutoka kituo cha uwekezaji Godfrey Mwambe. Tutakuwa tuko naye hapa studio kuzungumzia masuala haya haya ya uwekezaji na kupata ufafanuzi wake kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusiana na uwekezaji. Karibu sana. Habari za asubuhi.
Asante sana. Nashukuru.
Kumekucha?
Kumekucha.
Karibu sana.
Mungu ni mwema, tunashukuru.
Naam. Nini mmetuandalia kituo cha uwekezaji leo?
Leo tumekuja kuongea na Watanzania kama ambavyo tumekuwa tukifanya wakati wote.
Sawa sawa.
Sababu eneo la uwekezaji ni eneo jipya kidogo kwenye nchi yetu na miaka kama 20, 25. Kwa hiyo tuna jukumu hilo la kuongea na Watanzania kila wakati.
Sawa sawa. Lakini kabla hatujasema ya kwako na mimi na ya kwangu na nikiwakilisha wananchi, swala lile la General Tyre limekuwa la muda mrefu sana. Imekuwa kama gofu fulani liko pale Arusha. Kulikoni? Kuna nini kinachoendelea? Kiwanda kile cha matairi kina historia nzuri, mashine ziko kule, bado zinatumia fedha za Watanzania kuzisimamia na zile mashine. Nini ambacho kinachoendelea hivi sasa General Tyre Arusha?
Yeah, unajua General Tyre ni moja ya viwanda ambavyo vilianzishwa na Mwalimu Nyerere wakati huo kwenye serikali ya awamu ya kwanza. Na drive kubwa, msukumo mkubwa ilikuwa ni tujitosheleze kwa mahitaji ya ndani, hususan kwa upande wa matairi ya magari ya aina mbalimbali. Kwa hiyo ilikuwa ni uwekezaji wa serikali kama ilivyo Tanalec iko pale, kama ilivyo viwanda mbalimbali vingine ambavyo watu wameona kwamba havifanyi kazi kwenye mikoa yao. Kulikuwa na hoteli za Musoma hoteli, Morogoro hoteli, Mwanza hoteli, Kilimanjaro hoteli, zote zilikuwa ni za serikali. Sasa baada ya kuja na mfumo mpya kuanzia katikati ya miaka 80 mpaka mwaka 90 kwamba sasa serikali ijikite kwenye kutoa huduma zaidi na kutengeneza mazingira bora ya uwekezaji kuliko kufanya yenyewe biashara. Iliona kwamba sasa tubinafsishe haya mashirika ili afanye shughuli zao kiufanisi zaidi kuliko ambavyo serikali ilikuwa inafanya. Kwa sababu utaratibu wa serikali ni mgumu kidogo. Mali ya serikali sio mali ya binafsi. Kwa hiyo hakuna mtu mmoja ndani ya serikali anaruhusiwa kufanya maamuzi yote. Hata kama ni Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais afanye maamuzi peke yake. Na kuna mlolongo mrefu wa kumshauri mpaka afanye maamuzi. Kwa sababu anabeba dhamana ya Watanzania. Hizi mali ambayo kila mali unayoiona ya serikali, hata kama ni gari ambayo tunatumia sisi limeandikwa pale SU au STK, ni mali ya kila Mtanzania. Kwa hiyo wewe peke yako huwezi kuamua wewe peke yako kufanya hii mali itoke. Kwa hiyo kuna mlolongo mrefu. Kwa hata taratibu za kuapprove, kuidhinisha mauzo, nani aende, ni utaratibu ambao unahitaji mlolongo mrefu sana. Sasa kwa namna hiyo serikali haiwezi kufanya kwa ufanisi mkubwa hasa swala la kibiashara. Lakini pia na haja ya kuwa na bidhaa ambazo zinauzwa kwa bei ya soko. Wakati huo serikali unatoa huduma na unaonea huruma wananchi wako, na wakati huo inabidi wauzie pia kwa bei ya soko. Kwa hiyo kunakuwa na mgongano hapo. Kwa hiyo ikaonekana kwamba ni busara serikali ibaki kwenye kutoa huduma za jamii, kutoa elimu, maji, kujenga miundombinu ambayo kwa kawaida mtu binafsi hawezi kuijenga afu akaitoa tu bure kwa wananchi. Alafu ikusanye kodi kwa wingi kutokana na biashara ambazo watafanya sasa sekta binafsi, na ikiwezekana kutoa ajira nyingi zaidi kwenye sekta binafsi, kwa mfumo wa sekta binafsi kuliko ndani ya serikali. Kwa hiyo ikaamua mwaka 93 ikaunda PSRC, ilikuwa maarufu sana, inajulikana kama ni kamisheni maalum ya ofisi ya rais au ya rais inayoshughulikia ubinafsishaji wa mashirika ya umma. Kwa hiyo PSRC ilifanya kazi kubwa sana Ya kuainisha aina ya viwanda, mahoteli na biashara ambazo zinatakiwa zibinafsishwe. General Tyre ilikuwa ni mojawapo.
Sawa sawa.
Sasa wengi walinunua haya makampuni ya serikali, wengi na wengi walinunua kwa bei nafuu sana wakati ule. Ilionekana kwamba wawezeshwe kwa sababu sekta binafsi yetu ilikuwa ni ya chini sana. Lakini pia kuna miundombinu mingi inatakiwa iwe itengenezwe upya. Mashine nyingi zitolewe zile za zamani sana za Bulgaria wakati ule, Romania, Urusi, zitolewe na kuwekwa mashine za kisasa ambazo zinatumia umeme mdogo, zinafanya kazi kubwa zaidi na kutengeneza bidhaa nyingi kwa wakati mmoja. Sasa kutokana na sababu hizo ikaonekana wauziwe, na waliuziwa kwa bei ambayo ilikuwa ni nafuu sana ukilinganisha na hali halisi. Sasa sio wote walifanikiwa kutekeleza ile mikataba. Na ndio maana kama umesikia agizo la Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli tangu ameingia madarakani ni kwamba tutende haki kwa wananchi. Kama uliuziwa, tulitarajiwa kwamba ungetekeleza mkataba kwa kuzalisha, na kama umeshindwa basi serikali ichukue kiwanda chake na kumtafuta mtu mwingine ambaye yuko serious zaidi.
Kwa hiyo mmeshachukua.
Sasa kwa General Tyre ni viwanda ambavyo ilikuwa bado hajapatikana mwekezaji makini wa kuweza kutekeleza. Kwa hiyo kiko chini ya serikali na bado serikali
Bado mnatoa fedha kwa ajili ya maintenance na nini na vitu kama
kwa kawaida siku, kwa sababu ni mali ya serikali, Kwa hiyo inasimamiwa, ila inatafutiwa mwekezaji ambaye ataweza kuwa serious wa kutengeneza matairi na bidhaa ambazo zinaendana na matairi kwa kutosheleza soko la kwetu, ikiwezekana na nchi za Afrika Mashariki na SADC.
Bado ni mali ya serikali.
Na ni maeneo ambayo kwa kweli tuna
Sasa zile mashine zitaendelea kuendana na teknolojia ya kisasa au zile mashine zitakuwa kama
Sasa inategemea mwekezaji akija anaangalia kama anaweza kutumia zile mashine zote au atatumia sehemu ya zile mashine na zingine itabidi alete mpya za kisasa zenye uwezo mkubwa zaidi, zenye teknolojia kubwa zaidi kuliko zile, kwa sababu zile zilikuwa ni za zamani kidogo.
Za zamani. Sasa kuna yale maeneo kama Kiltex, Motex, yale maeneo ambayo yalikuwa ya zamani kama viwanda vile ulivyovisema. Mmesharudisha?
Ya msajili wa hazina amekuwa akifanya hiyo kazi na kuna viwanda zaidi ya 97 ambavyo vilikuwa vilitakiwa virejeshwe na ameshafanya hiyo kazi kwa miaka 3 sasa. Wamefanya uhakiki, wamekaa na watu wote ambao walimilikishiwa wale, wamepitia mikataba. Kwa hiyo kuna viwanda ambavyo vimerudishwa na vimepelekwa sasa Wizara ya Viwanda na Biashara kwa ajili ya kuomba idhini ya serikali ya namna sasa kuvipeleka tena kwa wawekezaji ambao wako serious. Na wakifanikiwa, serikali ikitoa idhini hiyo inatuletea sasa sisi tunatafutia wawekezaji.
Sawa sawa. Haya, kongole, kongole sana kwa kazi nzuri.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Kituo cha uwekezaji kimekuwa kinadaiwa kwamba hakina nguvu. Hizi madai haya yana ukweli kiasi gani? Kwamba mkurugenzi yuko pale mtendaji, kituo cha uwekezaji kipo, alafu kuna madai hayo kwamba kituo cha uwekezaji hakina nguvu katika baadhi ya maeneo.
Kwa kawaida kwanza kituo cha uwekezaji kilianzishwa kama ni wakala wa kuhamasisha uwekezaji. Duniani kuna ilitengenezwa kama concept kutengeneza uelewa na makubaliano kwamba nchi inakuwa na katika kuvutia uwekezaji kwa watu wake kuweza kuibua na kutumia zile fursa, lakini pia na watu wa nje ambao wana mitaji mikubwa na wana uzoefu mkubwa nao kuja kwenye ile nchi. Kwa hiyo ikaanzishwa tunaita Investment Promotion Agency. Kwa hiyo dunia nzima kila nchi inayo Investment Promotion Agency. Kwa hiyo ilikuwa ni swala kubwa, ilikuwa ni promotion tu ambako mnafanya uchambuzi kuona sekta ya mifugo inayoletea maeneo kwa mfano kama ya narco, labda uchinjaji wa nyama, uuzaji wa maziwa, kutengeneza bidhaa za ngozi. Ni fursa ambazo zipo kwenye wizara yao. Kwa hiyo inazileta madini hivyo hivyo, wanakuja wanaleta taarifa zao kwamba tuna madini ya aina hii, tuna madini sehemu fulani, tuna madini ya viwanda, madini ya kawaida ya vito na nini. Kwa hiyo kuna fursa hizi, lakini pia kwa upande wa kilimo kuna uzalishaji wa kilimo, lakini pia upande wa biashara kuna uuzaji wa mafuta, mafuta ya kula kwa mfano kuzalisha inahitaji madawa kwa upande wa afya, vifaa tiba. Kwa hiyo sasa ukizipata zile, nyinyi kazi yenu kubwa ni kujenga sasa uelewa mkubwa wa wawekezaji wa ndani, lakini pia na wale wa nje juu ya ubora wa nchi yenu kwenye kuvutia uwekezaji. Na sekta zipi ndio zile sekta ambazo sasa mmezichukua. Kwa hiyo kwa kikubwa zaidi ni promotion tu. Mnaipromote nchi, mnaibrand nchi.
Sawa sawa.
Watu wanaisema nchi vibaya, nchi hii haifai, nchi hii uchumi wake haufai, nchi hii nyinyi kazi yenu ni kuzungumza sasa ile ya ukweli na kuzungumza hali halisi na kuwaeleza wale watu na hususan wa nje ambao mara nyingi wanakuwa hawana nafasi ya Kukaa hapa ndani na kujua uzuri wa Tanzania, uzuri wa serikali, kama kuna sera serikali imeweka, kama kuna sheria mpya serikali imeziweka, ni kwa nini imeziweka na faida yake ni nini, na kama kuna upotoshaji mkubwa ambao unaendelea kwenye dunia, kama sasa hivi tunashambuliwa sana duniani huko, upotoshaji ni mkubwa, lakini sisi tuko hapa ndani tunaona miundombinu inavyojengwa, jinsi ambavyo serikali inapigana na rushwa, jinsi ambavyo tumepiga vita madawa ya kulevya, jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais anakaa na wawekezaji kila mwaka kupitia kile vikao vya TNBC na kuwasikiliza tena, anataka kutoka kwenye kila wilaya, sio watu wachache wamechaguliwa waje kusema baadhi ya vitu tu, kila mtu, mawaziri wanahangaika huko na huko, na kituo cha uwekezaji tunafanya mikutano mingi tu na mabalozi na wadau mbalimbali, tunatengeneza forums. Sasa hayo wengi hawayafahamu huko nje. Kwa hiyo sasa ni jukumu letu sasa sisi kama Investment Promotion Agency kuyasema hayo, kuibrand nchi.
Unafikiri kwa nini kuna hilo wimbi la upotoshaji hivi sasa?
Ni vita.
Vita vya kibiashara.
Uchumi ni vita, ni vita za kibiashara. Ndio maana unaona Marekani na China hawapatani kabisa. Mmesikia kwamba hata yule mkurugenzi wa fedha ambaye ni mtoto wa mmiliki wa kampuni ya Huawei kule China ameshikiliwa Canada kwa sababu zao za kibiashara.
Vita hivyo vya kibiashara. Sawa.
Sasa namna jinsi ambavyo nchi zilikwenda kutokana na mahitaji ya kuboresha huduma kwa wawekezaji, kwamba unakwenda nje unavutia wawekezaji waje. Sasa wakishafika unakuta kuna taasisi nyingi inatakiwa wazunguke wapite kutafuta vibali. Kwa hiyo ikaonekana kwamba hapana, vituo vya uwekezaji visifanye kazi ya kuhamasisha peke yake.
Kuhamasisha, kupromote tu.
Sasa pia vifanye shughuli za kufanikisha ule uwekezaji. Wakishakuja wawekezaji au wakishajitokeza kama ni Watanzania, basi wawe na sehemu moja ambako wanaweza wakaenda wakapata huduma zote zile kuliko wazunguke kwenye taasisi 10, 15. Sasa ikaja swala la facilitation. Sio tu promotion lakini facilitation. Sasa hiyo facilitation kwa kiasi kikubwa inahitaji kila sekta ijinyime, ijinyime na kuona kwamba kuna taasisi ya kitaifa iko pale ambayo ina jukumu lile la kutoa sasa ile huduma. Sisi tupeleke mamlaka zetu pale zikafanya ile huduma. Sasa hapo ndiko ambako pana changamoto kwamba tulifanikiwa kutengeneza ile one stop facilitation center, tunasema eneo la utoaji huduma mahali kwa pamoja ndani ya TIC ambako tuna taasisi 11 ziko pale na kuna watumishi karibu 25 kutoka nchi mbali, kutoka taasisi mbalimbali wako pale, lakini sasa wale wako pale hawajaja sasa na ile nguvu ile ya mamlaka zao ya kufanyia maamuzi yao pale. Kwa hiyo unajikuta kwamba bado wako pale taasisi karibu hizo zote 11 ziko pale, lakini bado kwa kiasi kikubwa ni ofisi zao kuu ndo zinafanya maamuzi. Kwa hiyo TIC haina maamuzi yoyote. Kwa hiyo ukitaka kama ni vibali vya kazi inategemea pale jinsi ambavyo wale maofisa na kamishina wao wa kazi atakavyoamua, sio mkurugenzi mtendaji wa kituo cha uwekezaji.
Sawa. Hivi mabalozi wetu ambao wanawakilisha nchi yetu wanafanya kazi yao kweli katika kubeba ajenda ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba nyie mnapata wawekezaji wa kutosha?
Mheshimiwa Rais wakati anawaapisha mabalozi kwa awamu ya kwanza alikuwa wazi kabisa. Akasema sijawapeleka huko mkanywe chai. Na kwa kweli ile kauli waheshimiwa mabalozi waliichukulia vizuri sana. Walichukulia vizuri na wanahangaika. Na mimi nafanya nao kazi kwa karibu sana mabalozi wote, kila siku simu, email, simu, email, simu, email. Wao sio wataalamu wa masuala ya kuvutia uwekezaji. Sio wataalamu mabalozi hawa, na pia wanatoka kwenye sekta tofauti tofauti.
sekta tofauti
Wao jukumu lao kubwa ni kutambua uwepo wa wafanyabiashara kwenye zile nchi zao, kutambua uwepo wa umoja wa wafanyabiashara au jamii au jumuiya za kibiashara kwenye zile nchi, lakini pia kutulinki sasa na sisi ili sisi tupate nafasi ya kukaa nao wale watu, aidha kwa kuwaalika kuja hapa au kwa kumwomba balozi kwenye nchi yetu, ile nchi ambayo anakuisha awaandae wale ili sisi tuende tukakae nao na kufanya nao majadiliano kwa mapana juu ya fursa tulizokuwa nazo, waielewe Tanzania, waelewe kama kuna upotoshaji wowote ambao unatokea kutokana na vita ya kiuchumi tuliokuwa nayo, sisi tueleze sasa yale mazuri ya serikali na jinsi ambavyo tuna uwekezaji wao ukifika utakuwa na uhakika wa kupata mapato, kwa sababu wao wanawekeza ili wapate faida, jinsi watakavyopata faida, lakini pia na namna ambavyo mitaji yao ikifika itaweza kulindwa kisheria za kimataifa ambazo tunazo. Kwa hiyo mabalozi wanafanya kazi kubwa sana sana, wanajitahidi. Balozi nyingi wanajitahidi sana.
Niliwahi kumsikia balozi fulani akisema kwamba alijaribu kuwaleta wawekezaji hapa nchini, ilichukua mwaka mzima hata kupata hivyo vibali. Kwamba aende hapa, aende hapa. Akasema kwa nini, akawa analalamika kwa nini Tuko katika mazingira haya hivi sasa, wakati teknolojia haituruhusu kukaa hivi, wakati kule ukifika sehemu moja tu unamaliza kila kitu, kibali, sijui leseni, sijui watu gani nini, karatasi moja unapitisha pale, umemaliza, unapewa eneo, mtaji wako haekeza hapa.
Kweli.
Kwa nini kwetu isifikie hatua hiyo na ukajivunia kwamba mimi Mwambe, mkurugenzi wa kituo cha uwekezaji, nimetengeneza mazingira hayo?
Exactly. Yeah, kwa kweli kwa kipindi cha miaka miwili mitatu hii tumefanya mabadiliko makubwa sana ndani ya TIC. Ila sasa kisheria hatuna mamlaka hayo. Shida tuliyokuwa nayo ni kwamba tuna msukumo mkubwa sana kuingiza uwekezaji kwenye nchi ili tuweze kupata faida zote ambazo zinatokana na uwekezaji ambazo ni za lazima kwa sasa hivi. Lakini sheria zetu nyingi za taasisi mbalimbali za sekta mbalimbali bado ni za zamani. Bado sheria nyingi ni za kuzuia. Na hata siku ile tarehe 7 Juni mwaka 2019 huu Mheshimiwa Rais alipokutana na wafanyabiashara pale Ikulu Dar es Salaam, alinisimamisha niongee kitu. Kwa hiyo na mimi nilizungumza pale kwamba tunahitaji sisi kama ndani ya serikali ili kuendana na mawazo yake yeye Mheshimiwa Rais kuhama kutoka kuwa na sheria mbalimbali za taasisi za kucontrol, za kudhibiti.
Za kudhibiti.
Sheria nyingi ni za udhibiti. Udhibiti, udhibiti. Kuja kuwa na sheria za kufanikisha, kufanikisha.
Mamlaka ya udhibiti.
Yes, iwe ni mamlaka ya kufanikisha hivyo, iwe ni mamlaka ya kufanikisha kitu fulani. Mamlaka tuhame, tubadilishe kabisa ule mtazamo. Ilikuwa ni kudhibiti, tuzuie, tuzuie. Sasa hivi sio tuzuie, ila tumwambie afanye nini vizuri zaidi, afanyeje vizuri zaidi. Kwa sasa sheria nyingi haziko hivyo. Kwa hiyo tunachohangaika sana sasa hivi ni kuhakikisha kwamba mamlaka zile zinafanya marekebisho ya sheria zao wenyewe kama ni jambo la kisheria, lakini kama ni jambo la kikanuni tu ambayo Mheshimiwa Waziri wa sekta hiyo anaweza kubadilisha ile kanuni, au kama ni swala la kiutawala, ni maamuzi ambao wameyaweka tu wao kama taasisi kutokana na labda hangover ya taarifa za zamani huko, kwamba wao wabadilishe. Lakini kama ni jambo la kitechnical, kama ni sasa kutumia kwamba lazima uwe na karatasi ubandike ukutani sio na nini, ndio kwamba unaweza ukaachana nayo hiyo ikawa tu online mkaifanya tu kwa kutumia mifumo, ndio kitu ambacho tunakisukuma sasa hivi. Na kama utakumbuka kuna hii blueprint document, nyaraka hii ya blueprint ambayo imeandaliwa na serikali kwa ajili ya kufanya reforms mbalimbali ya maeneo ya usimamizi ili kuboresha mazingira ya uwekezaji na biashara kwenye nchi yetu.
Sheria mbalimbali.
Imeainisha maeneo mengi na sheria nyingi ambazo zinakwaza. Unahitajika ulete vibali vingi sana kwenye eneo moja ambalo sio rahisi sana kuvipata hivyo. Unahitaji muda mrefu sana. Kwa hiyo ile blueprint inatengenezewa utaratibu sasa hivi kuja na sheria ambayo itatengeneza mfumo wa utekelezaji wa ile blueprint kama ilivyo. Lakini pia hata sheria ya uwekezaji yenyewe ni ya zamani sana, ni ya mwaka 97 na ndio sheria ya kwanza ndio tunajifunza masuala kuvutia uwekezaji Baada ya kuwa na ile tunasema National Investment Promotion and Protection Code ambayo ya mwaka 90, wakati tunaanza sasa kuvutia mambo ya investment.
ndio ikatungwa.
Kwa hiyo ile sheria hii sheria yetu inahitaji marekebisho makubwa au kuwa na sheria mpya.
Sasa Bwana Mwambe, mkurugenzi mtendaji wa kituo cha uwekezaji, pamoja na sheria hizo na mambo kama hayo na kanuni hizo, unafanyaje kazi au ndo vikwazo vyenyewe hivyo? Unafanyaje kazi basi pamoja na sheria hizo ili walau wawekezaji wanaokuja waweze kuwekeza mitaji yao mikubwa ambayo wanakuja nayo?
Ya, kwanza kabisa ni kujenga uelewa wa pamoja. Tunajitahidi sana kwa sababu kwenye sheria yetu ya sasa ya uwekezaji jukumu mojawapo ambalo tuko nalo ni kuratibu mamlaka za serikali kwenye masuala ya uwekezaji. Kwa hiyo tuna jukumu la kuratibu. Kwa hiyo huwa tunaita mara nyingi sana wadau na taasisi mbalimbali kukaa nao ili kujenga uelewa kwenye maeneo ambayo tunatakiwa kuyasimamia. Hilo la kwanza. Lakini ya pili ni huwa sisi wenyewe tunaboresha mfumo wetu pale ndani na kuhama kutoka kuonekana kwamba ni taasisi kwa ajili ya kutoa vivutio na kuwa taasisi ya kuratibu hasa masuala ya uwekezaji. Kwa hiyo tunafanya investment promotion hizi, tunafanya kwa pamoja, tunashirikiana na taasisi mbalimbali za serikali, lakini pia upande wa facilitation huku tulitengeneza mpaka mfumo wa kusimamia utendaji wa ufanikishaji wa uwekezaji kwa pamoja kwa kuunda Ni kama kamati ya kitaifa ya kusimamia masuala ya uwekezaji, inaitwa National Investment Facilitation Committee.
Sawa sawa.
Tangu tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2017 nilivyoingia tu, ambako watendaji wakuu wa taasisi zote za serikali ambazo kwa namna moja au nyingine huduma zao zinagusa wawekezaji wanakuja, tunakaa kikao na tunafanya maamuzi mengi, na kuna maeneo karibu 53 tuliyofanyia kazi ambayo sio lazima sheria ibadilike. Na sheria haisemi kila kitu. Wakati mwingine unaweza kutumia sheria hiyo hiyo ukaitumia vizuri zaidi kwa nia njema, vizuri zaidi kuweza kutoa huduma vizuri. Kwa hiyo tunatumia pia hiyo, lakini pia na tunashiriki kwenye kutoa ushauri ndani ya serikali wakati wa marekebisho ya sheria, lakini na sera mbalimbali zikiwemo za kikodi. Huwa tunakaa vikao na Wizara ya Fedha kuweza kushauri, lakini pia kama kuna kamati mbalimbali za serikali za kuchunguza, za kubaini madhaifu ya uwekezaji, kama kuna ujanja fulani wa uwekezaji, huwa tunashirikishwa ili tutoe mawazo yetu namna njema zaidi ya kufanya. Hata kama mwekezaji amekosea, kuna namna nzuri zaidi ya kufanya, kwa sababu ukifanya kwa waziwazi ukatoa kwa makelele, maana kwamba unatoa taarifa mbaya sana kwa jamii ya kimataifa ile ya wawekezaji, na kuona kama vile, kwa sababu hatakuwa na uhakika kama huyo mtu ameonewa kweli au la. Na yule mtu atasema mimi nimeonewa tu, atajaribu kuelezea upande wake. Kwa hiyo tunatoa ushauri namna ya kuhandle baadhi ya hivyo vitu ili tuifanye tu vizuri, kwa sababu eneo la uwekezaji kidogo ni delicate na linahusu uchumi, na ukichafuliwa kwenye nchi yako maana yake kwamba inakufinya wewe kujiamini kwako na kuweza kuvutia mitaji ambayo ina uhakika zaidi ya kuinua uchumi wako kwenye nchi.
Sawa sawa. Hivi nyie mnasimamia kila uwekezaji ama ni aina gani ya uwekezaji mnasimamia?
Kwa ujumla TIC ndio chombo kikuu cha serikali kinachosimamia uwekezaji. Lakini mwaka 2002 serikali ilianzisha EPZA ambayo effectively ilianza mwaka 2008 hivi, ambayo EPZA ilianzishwa ikiwa NDC, ikiwa ni shirika la maendeleo la taifa pale NDC. Tulisema kwamba tuige modo ya nchi za wenzetu ikiwemo hata China walifanya kule Shenzhen, kuwa na mfumo wa kwa upande wa sekta ya uzalishaji hasa ya viwanda, kuwa na maeneo ambayo tutakuwa na vivutio ambavyo vitachochea uzalishaji mkubwa wa bidhaa ambazo zitapelekwa zaidi nje. Kwa hiyo tulitengeneza sheria kama nchi ya EPZA ambayo ni Export Processing Zones Authority. Hiyo ilikuwa ni act ambayo iko hapa jirani yenu tu hapa Mabibo External hapa. Na lengo kubwa ya ile ni kujenga maeneo maalum kwa ajili ya uwekezaji wa upande wa viwanda ambayo itazalisha kwa ajili ya mauzo ya nje. Halafu pia inaweza kumkasimu mwekezaji yote ambaye amejijengea mwenyewe tu yuko sehemu, inamkasimu ile hadhi ya EPZA ili mradi bidhaa zake zitauzwa nje, na ikaruhusu sasa kwamba anaweza akauza ndani lakini isizidi 20% ya uzalishaji wake wote. Na zile atakazouza ndani sasa itabidi alipie kodi zote ambazo zitakuwa amesamehewa. Kwa hiyo wao ni wapo kwenye ni skimu, nasema ni skimu, ni kama mradi maalum wa kuvutia uwekezaji kwa ajili ya kuzalisha kwa ajili ya kuuza nje. Kwa hiyo wao wako hivi. Lakini pia upande wa madini, sheria yetu mwanzoni kabisa imesema maeneo ambayo tutayasimamia ni maeneo yote kwenye sekta zote isipokuwa wale wanaotaka kuwekeza kwenye uzalishaji na usambazaji wa kemikali hatarishi, hazardous chemicals, lakini pia bidhaa za petroli na gesi.
Hizo hamzisimamii.
Hizo Pamoja na uchimbaji wa madini na ikiwemo na exploration na utafutaji, utafutaji na uchimbaji.
Hamzisimamii. Hizo Haziwahusu.
Hizo hatuzisimamii moja kwa moja, isipokuwa tunaweza kutoa kuwapa huduma baadaye wakisha kuwepo wakaendelea. Sasa kuna zile huduma ambazo wanahitaji kupata vibali vya kazi kwa watumishi wao wa nje, wataalamu, kwa sababu wanawahitaji, lakini kama kupata vibali vya ukazi, kama kutafuta vibali mbalimbali vya mazingira na nini, tunaweza tukawasaidia, lakini sio lazima.
Sawa, sawa.
Sio lazima. Lakini pia wawekezaji ambao kwa Watanzania ambao uwekezaji wao jumla kuu ya thamani yao iko chini ya dola 100,000, kama milioni 220 hivi, chini ya hapo hawaji kujisajili TIC.
Wanaweza wakaendelea tuna uwekezaji huko pembeni basi, na maana yake kwamba hawatapata vivutio vya kikodi na sio vya kikodi. Lakini pia na wawekezaji wa nje pia wanaruhusiwa kuja na wakafanya shughuli zao bila kuja TIC. Sasa ndio tatizo la sheria ambayo tuliokuwa nayo, inaruhusu mtu yote kuendelea, hata sio lazima uje TIC. Sasa bahati mbaya iko hivyo, sio lazima uje TIC. Na wengi hawajui hiyo kwamba wawekezaji wako wengi tu wanaendelea na shughuli zao huko na nini, sio lazima kuja TIC. Kuja TIC ni kama unahisi mtaji wako kwa watu wa nje ni zaidi ya dola 500,000, yani kama bilioni 1.2 hivi.
Bilioni 1.2 ambao unataka kuwekeza.
Nukta mbili Kuwekeza kuanzia hiyo ni kiwango cha chini.
Na kama hautakuja hapo kituo cha uwekezaji unakwenda wapi?
Unaendelea tu wewe unapata, unajiandikisha mradi wako BRELA, unapata jina la kampuni, unasajili ile kampuni, unapata certificate of incorporation, unalipia TIN number na leseni, TIN number TRA unapata, na unalipia leseni, aina ya biashara ambayo unataka kufanya au uwekezaji unataka kufanya, na unaenda kwenye mazingira unapata, basi unaendelea.
Hivi
Jambo ambalo kidogo linaleta udhaifu mkubwa sana.
kuna watu Wanatumia udhaifu huo kunani, kujinufaisha sasa au wawekezaji kuendelea na shughuli
Ndio, sio kujinufaisha, wanaendelea na shughuli zao. Kwa hiyo sio uwekezaji wote umesajiliwa TIC. Sasa hiyo ni udhaifu mkubwa sana kwenye sheria yetu ambayo ndio tunafanyia marekebisho sasa hivi. Tuwe na sheria mpya ambayo itakuwa ni lazima wawekezaji wote wasajiliwe TIC.
wapitie Na mmewabaini wangapi ambao wanafanya shughuli zao kwa kupita kinyemela kama hivyo, kwa kujifanya mtaji wao hauko katika
Hapana, sio kwamba wako kinyemela. Sheria haijalazimisha.
Lakini si mtaji labda ameuweka mdogo, lakini kumbe mtaji wake ni mkubwa zaidi.
Ndio, hata kama mtaji wake ni mkubwa anaruhusiwa kabisa. Yako makampuni makubwa, yako mahoteli makubwa, yako nini, hawajapita TIC kwa sababu hawalazimiki.
Hawalazimiki.
Yani sheria haiwalazimishi.
Ni ipi faida ya kupita kituo cha uwekezaji na ni ipi hasara kutokupita?
Kwanza kupata takwimu halisi za nchi. Kwa sababu tunapotengeneza hata mfumo wa kubaini ukuaji wa uchumi kwa kiasi kikubwa TIC ndio inatoa takwimu kwenye Wizara ya Fedha na Mipango wakati wa kutengeneza hali ya uchumi wa nchi. Na kuna kitu tunaita Systems of National Account ambayo eneo la uwekaji wa mitaji ya kudumu, gross capital fixed capital formation inajumuisha na uwekezaji ambao sasa ukiweka mle ndani ukijumlisha sasa na baadhi ya huduma zingine ndio unapata sasa ukuaji wa uchumi. Kwa hiyo kama takwimu ambazo tunazipeleka sisi sio kweli kwamba kuna wawekezaji wengi wako huko tu mtaani wanaendelea na shughuli zao hawajaja TIC, maana takwimu tunazozipeleka zile ni ndogo. Kwa maana hata viwango ambavyo tunaviripoti vya ukuaji wa uchumi itakiwa hata tuwe na 8%, 9% ikiwezekana. Kwa hiyo ni udhaifu mmojawapo.
Hasara yake?
Hasara yake nyingine ni kwa sisi kama nchi kushindwa kujua kwenye sekta hii tuna uwekezaji kiasi gani na bado sasa tunahitaji kiasi gani. Hatujui kwa sababu hatuna taarifa kamili kutokana na kwamba wale hawalazimiki kuja TIC. Na pia nyingine ni mtazamo duni ambao unatengenezwa kwamba unakwenda TIC pale tu unapohitaji vivutio. Kama hauhitaji vivutio hauendi TIC. Sasa hiyo inakuwa sio taasisi tena sio taasisi ya serikali ya kusimamia uwekezaji. Kwa hiyo sheria yetu mpya ambayo tuna ipo kwenye mchakato wa hatua za mwisho.
Ndio blueprint eh?
Hapana. Hiyo blueprint ni mazingira ya uwekezaji ya biashara kwa jumla, lakini hii ni sheria ya kuanzisha kituo cha uwekezaji na namna usimamizi wake, nguvu zake, majukumu yake, ifanye nini na maeneo gani ya kusimamia nini ni nyingine kabisa.
ambayo Tunatarajia itakamilika lini sasa?
Mheshimiwa Waziri anahangaika nayo, Mheshimiwa Waziri wetu wa ofisi ya Waziri Mkuu,
Uwekezaji.
Waziri wa nchi anashughulikia uwekezaji, anashughulika nayo, na ikiwezekana Mungu akijalia kwenye bunge la mwezi wa pili basi itaingia ikiwa na hiyo blueprint zikiwa pamoja zitaingia ili kuuisha upya na kutengeneza mfumo mpya kabisa usimamizi wa uwekezaji kwenye nchi yetu.
Sawa. Pamoja na yote sasa, juhudi gani zinafanyika ili kuboresha mazingira ya uwekezaji hapa nchini? Pamekuwa na malalamiko tumekuwa kwenye takwimu za dunia tunatajwa kushuka kunini, tuko sijui nini. Yote hayo pamoja tunayosikia hayo, juhudi gani zinafanyika ili kuboresha mazingira ya uwekezaji?
Yeah. La kwanza ni tutambue kwamba kama nilivyosema uchumi ni vita. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tunazungumzwa huko nje ambayo mengine sio ya kweli. Ni kwa sababu tu hawakutegemea kwamba serikali ya awamu ya tano hii Ingeweza kufanya mambo makubwa ambayo hayakuwahi kufikiriwa. Na mimi nisha kukutana na watu wengi tu kutoka huko nje wanahoji yani uwezo wetu wa kujenga standard gauge railway. Nasema Tanzania mnaweza kuwa na reli. Kuna hizi flyovers tunazijenga. Nasema sasa hivi hapa uwezo wote wa kuzalisha umeme kwenye nchi yetu tunazalisha megawati 1600 na vyanzo vyote tunavyovifahamu, mabwawa ya bwawa la Mungu, Mtera, sijui gesi za Songesi na nani, wote ni 1600, lakini tunaenda kutengeneza umeme wa megawati 2115 kwa mara moja kwa chanzo cha maji ambacho ni chanzo rahisi kuliko vyanzo vyote vya umeme. Wanauliza mnawezaje?
Mnawezaje?
Kwa sababu hawakufikiria kabisa kama tunaweza tukaenda huko. Lakini tunajua miaka 3 iliyopita hatukuwa na ndege kama ndege ya kitaifa, national air, national carrier, ambayo ni ina mafungamano makubwa sana na utalii, lakini pia na ujaji wa wafanyabiashara. Lakini sasa hivi tuna ndege 8 sasa hivi na zikiwemo ndege kubwa mbili ambazo ni za kisasa kabisa, Dreamliners, kitu ambacho hakifikiriwi kirahisi hivyo. Lakini pia ni ili kuyafanya hayo anatakiwa rais mwenye maono, lakini pia na kama nchi kuwa na rais ambaye mnamuunga mkono muweze kufanikisha kwa pamoja. La sivyo nyinyi mtakuwa mnafikiria, rais atakuwa anafikiria mambo makubwa kama hayo, alafu nyinyi mnafikiria mambo madogo madogo ya kugusana gusana huku chini na nini. Kwa hiyo yako ambayo yanazungumza ambayo unaona kabisa sio kweli, na kuna wengine ni kwa sababu tu wamenyimwa tenda, nchi zao zilinyimwa tenda za kujenga huko, kwa hiyo wanazungumza.
Za kuleta
Kwa hiyo huwa nakaa nao mara nyingi tu ndani na nje ya nchi, nakaa nao kwenye vikao kama hivyo, mikutano, kuwapa sasa upande sahihi.
Sawa sawa.
Sasa nini tunakifanya? Ni kwanza ndani ya serikali Mheshimiwa Rais amekuwa ni yeye ndo amekuwa akitupa dira. Na mara nyingi huwa anasema kwamba wakati mwingine Mheshimiwa Rais, sisi hatukufuati. Wewe unataka tufanye hivi lakini sisi hatukufuati. Huku ndani sisi tuna vimtazamo vyetu. Mimi kila mtu anaangalia hapa, lakini yeye dira yake kubwa ni kwamba tufike kwenye uchumi wa kati. Manake tuondoke kutoka kwenye kipato cha kawaida cha wananchi za dola 900 800 kwenda zaidi ya 1600 kwenda mpaka 3000. Lakini pia na kuhakikisha kwamba tunaendana na msemo wake kwamba mwaka huu alisema ni mwaka wa uwekezaji. Na nataka uwekezaji ndio usukume private sector iajiri watu wengi, lakini pia na tufanikishe sisi kama mamlaka mbalimbali za serikali kuhakikisha kwamba tunafanikiwa hilo kupitia mpango wetu wa miaka 5 wa maendeleo.
Godfrey Mwambe, dakika zimetutupa mkono, hebu nikupe sekunde moja tu, moja tu. Nini unachojivunia pale katika kituo cha uwekezaji? Mtendaji mkuu wa kituo cha uwekezaji Godfrey Mwambe, unajivunia nini?
Yeah, cha kwanza ni jinsi ambavyo tumeweza kama kituo cha uwekezaji kufahamika, lakini pia na kuaminisha wawekezaji kwamba wako mahali sahihi na sisi tuko tunasaidia. Lakini ya pili, taasisi za serikali sasa hivi zinajua jukumu lao zaidi kwamba tunatakiwa tufanikishe zaidi kuliko kuzuia na kudhibiti. Lakini la tatu, idadi ya wawekezaji inazidi kuwa kubwa zaidi, hasa wawekezaji wale ambao ni wa kweli, sio wajanja wajanja wanakuja kuja kupiga madili na kupata vibali wapate ardhi waweze kukodi na nini. Kwa hiyo sasa hivi tumejidefine vizuri sana kama kituo cha uwekezaji.
Sawa sawa. Nakushukuru sana Godfrey Mwambe. Nakushukuru.
Asante sana. Asante sana. Nashukuru sana.
Tutakutembelea tena.
Okay, asante sana. Karibu sana.
Shukrani. Nakushukuru sana nawe mtazamaji kwa kuwa nami tangu saa 12 tulipofungua matangazo haya mpaka hivi sasa tunapohitimisha. Leo hatutakuwa na burudani. Hakika leo imekuwa siku ya kipekee sana, lakini mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa maandalizi ya kipindi kinachokuja. Nikutakie siku njema isiyokuwa na bugdha. Mimi ni Jamal Hashim, nilikuwa nakuletea matangazo haya mubashara kabisa kutoka katika jiji hili la Dar es Salaam, jiji la kibiashara, eneo hili la Tabata. Asante sana, siku njema.